Makala Utamaduni Wako, makala murwa kuhusu tabia, itikadi na desturi za makabila mbalimbali katika taifa letu Kenya. Utamaduni unaotuunganisha kama Wakenya kwa jumla.
Waambao huamba siku zote mwacha mila ni mtumwa, ila kundi hili linalohusisha jamii mbalimbali hapa nchini limejitolea kupitia njia mbalimbali eneo hili kukuza mila na tamaduni zao.
Tulikuwa tumeshikana kama cultural dancers ama traditional dancers wa jamii nyingi za Kenya zenye tunaishi hapa Mombasa. Lakini corona, wakati corona ilikuja tukakatiza kucheza. After serikali imefungua mikutano kurudi, tukaona sasa hakuna pahali sasa ya kwenda kucheza sana. Ndio tukafikiria badala ya kwenda nyumbani tu tuende tukapumzike. Tukaonelea ni vizuri tutafute pahali tujenge nyumba za utamaduni ili tuweze kufundisha watu wadogo wetu kuhusu utamaduni wetu hapo mbeleni.
Katika pitapita zangu jijini Mombasa, wanasema ukistaajabu ya Musa njoo yaone ya Firauni. Ni vizazi vijavyo vina fursa ya kujifunza tamaduni kupitia jamii hii inayopatikana kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo eneo la Mkomani, Nyali, kaunti ya Mombasa. Makali ya korona yalikatisha ndoto yao ya kucheza densi, lakini mjini akili. Akina mama hawa waliamua kujenga makazi ya kukuza tamaduni mbalimbali.
Vile tunaishi hapa imeleta uwiano. Hakuna jamii inaangalia ile ingine ni kama jamii ile. Hapa hata hatuitani majina, tunaitana kulingana na jina ya kikundi yenyu. Lakini huwezi sikia yule mwingine akimwambia enda kule kwa Kikuyu ama enda kule kwa Wajaluo ama kule no. Isa hapa tunaishi kama watu wa moja. Na kama Wakenya tunaweza ishi hivyo, life ya nchi yetu inaweza kuwa mzuri.
Hapa anakutana naye Joy Wanjiru, mwakilishi wa jamii ya Gikuyu, na ananisimulia jinsi maisha ya msichana wa Kikuyu yalivyokuwa yakichukuliwa hapo zamani, na mwanamke angeolewa kwa umri wa kuanzia miaka 15, mahari yake yakiwa hayapungui mbuzi 99.
Kuanzia miaka 15 msichana alikuwa amefika wa kuolewa, na hangechelewa sana, lazima aolewe between maybe 15 years na miaka kama 22 hivi. Kijana anatoa mbuzi 99. Alafu sasa kuna ile ceremony zinafanywa, anakatiwa shoulder ama kiande inakatwa. Sasa ndio msichana sasa anabebwa anapelekwa kwa bwana. Vijana walikuwa wanaangalia ni msichana gani ambaye kwao analima vizuri sana, anafanya kazi, kama ni kwenda kutafuta kuni, yule hard working ndiye alikuwa anapata bwana haraka.
Jamii ya Gikuyu iliendekeza ndoa ya wake wengi, na mke wa kwanza alihusika pakubwa kumtafutia mumewe mke mdogo ambaye angemsaidia kazi.
Mkikuyu alikuwanga na mabibi wengi, kwa hivyo kila mama alikuwa na nje yake na nyumba yake, na nje alikuwa na granary yake ama ikombe yenye alikuwa anaweka chakula yake kutoka kwa shamba.
Kinyume na wanandoa wengi, mzee katika jamii ya Gikuyu alikuwa akilala peke yake isipokuwa tu siku ambayo angehitaji kulala na mkewe. Hata wake zake pia walikuwa hawakai nyumba moja, kila mtu akiwa na kwake kwenye lile boma.
Naye mzee alikuwa anaishi peke yake kwa nyumba yake, na kila jioni kila mama lazima angepelekea bwana yake chakula. Alikuwa anakula hizo chakula pamoja na vijana wake wenye wamefikisha miaka 12 hivi. Ndivyo walikuwa wanaenda kukaa na baba yao jioni, wakipatiwa advice vile wanafaa kuishi hiyo boma yao, wao ndio security ya hiyo boma. Na kama bibi anataka waonane, bwana anataka aonane na bibi namba fulani, atamwambia tu, wewe leo mama fulani, wewe ndio nakula chakula yako leo, though wote walikuwa wapeleke chakula. Kwa hivyo ukipata hiyo message unajua leo wewe ndio mtakuwa na mzee.
Anapozaliwa mtoto wa kiume, vigelegele vingepigwa mara 5, na anapozaliwa wa kike, vigelegele vingepigwa mara 4. Mgeni njoo mwenyeji apone Karamu ya mbuzi pia ingeandaliwa kwa mama mzazi.
Tano. Hiyo wale watu mpaka wa kijiji hiyo yote wanajua ile nyumba kumezaliwa mtoto wa kiume. Na sasa atachinjiwa mtoto, mama lazima angechinjiwa mbuzi ndio akunywe supu na kule nyama ndio arudishe nguvu. Mtoto wa kisichana akizaliwa watapiga hiyo mayowe, watapiga manne. Sasa watu wote, hata bwana atajua leo kumezaliwa mtoto wa kisichana.
Je, nyumba ya Gikuyu ilikuwaje ndani? Hapo ndipo nilipopata fursa ya kuingia ndani na kuonyeshwa kila sehemu na maana yake. Kweli, uzuri wa nyumba si mlango, ingia ndani uone.
Aya, karibu kwa nyumba ya mama wa Kikikuyu. Mlango wetu tulikuwa tunauita rige, hata leo unaitwa rige. Hapa ukiingia ndio walikuwa wanaweka maji na kwa nyungu, na hiyo nyungu ni kubwa kidogo, hii imevunjika juzi, inaitwa digidho. Hapo ndio walikuwa wanaweka maji ikiwa ya kuchunga ile maji na ya kufanya maji hiyo iwe baridi, inaitwa kifasa. Ukija hii route inaitwa animals route. Lakini ukifika hapa unapata pahali walikuwa wanaweka majembe zao, tools zao walikuwa wanaweka hapo. Alafu hapa mbele walikuwa na mbuzi walikuwa wanalala hapa, inaitwa kwero. And then hapa mama alikuwa na sababu hii ni nyumba ya mama. Mama alikuwa anaweka vitu zake hapo kama zile nyungu, hizi gourds alikuwa anaweka hapo. Ukiangalia upande huu mwingine kuna orere ambaye ni kitanda ya mama.
Kadri tunavyozidi kuingia ndani ya nyumba hii, ndivyo inavyozidi kufichua mengi.
Kutoka hapo kuna dhegi ambaye mama alikuwa anaweka vitu zake private na chakula ambaye amepika tayari. Always kulikuanga na chakula ya watoto wake na wageni pia inawekwa kwa hii place ama hii store inaitwa dhegi. Halafu wasichana wake walikuwa wanalala hapa, inaitwa kerere. Wasichana walikuwa wanalala hapa kutoka wakiwa wadogo mpaka siku ile wataenda kuolewa. And then walikuwa wanatumia hizi stools zinaitwa jongwa. Hapa mbele kuna pahali mbuzi mwingine alikuwa analelewa hapa kutoka akiwa mdogo, anakula chakula yake hapa ndani, analeta chakula yake hapa, majani yake hapa ndani, mpaka siku ile kutakuwa na function kama vile mtoto akizaliwa, ndio huyo mbuzi alikuwa anachinjwa, inaitwa gishegu.
Dari ya nyumba hii ilikuwa na umuhimu wake wa kuhifadhi kuni na mahindi, na pia alinisimulia kuni zingine zilikuwa zikianikwa nje ya nyumba.
Walikuwa wanaanika kuni hapa, inaitwa itara, na pia mahindi za kupanda. Hizi ndio zilikuwa the best mbegu, wanachagua ile best wanahang hapa, ili hii moshi ilikuwa ina kaa kama dawa. Sasa ikipigwa na hiyo moshi, hii moshi ya kupika, hakuna insects ambayo wanaweza dunga. Hata ikienda kwa shamba kupandwa haiwezi dungwa. Na walikuwa wanatumia nyungu ambayo ni cooking pot, na mawe ni tatu. Hii area inaitwa riko, fireplace. Alafu always kulikuanga na gourd ambaye inawekwa uji, una ferment hapo, na sababu most of the times walikuwa wanatumia uji ama maziwa lala pia ilikuwa inawekwa kwa gourd. Na hiyo ndio ilikuwa nyumba ya mama wa Kikikuyu.
Chakula cha wakati huo na hata vyombo walivyokuwa wakitumia vilikuwa vya kiasili na vyenye afya tele.
Vitu watu walikuwa wanatumia hapo mbeleni zilikuwa vitu zingine very healthy, sababu ukiangalia kama hii nimeshika hapa, hii ndio ilikuwa sahani yao, na inakuzwa, inamea, alafu ndio ilikuwa wanatumia kama sahani na kama kikombe, na kubwa yake kama haijakatwa hivi ndio ilikuwa inawekwa uji, ndio walikuwa wanaenda wanatekea maji. Kwa hivyo hizo vitu zilikuwa healthy compared na za kisasa zenye ambazo zinatumia zimejengwa na chemicals.
Unapokaribia msimu wa maonyesho ya kilimo Mombasa, jamii hii hujitokeza na kuonyesha bidhaa mbalimbali pamoja na vyakula vinavyoliwa sana na jamii ya Gikuyu.
Biashara twafanya zote, kupanda hizi chakula kama kule kwingine Kama zile standi zingine. Pia lazima tujipange, tutapika chakula za aina zote za utamaduni haswa. Lazima kila community ipike chakula za utamaduni. Kutakuwa na michezo ya hizi jamii, kutakuwa na dansi zote za utamaduni za hizi jamii. Sababu tunapika chakula za utamaduni na tunauzia wale watu kama sasa wenye wanakuja kufanya kazi hapa show, tunawauzia. Tumejua kupika chakula za wenzetu. Kwa Kikuyu mtapata kuna mataha, kuna uji, kuna njahe, ngwashe, hizo zote mtapata hapa. Kwa hivyo
Nia yao ya kuboresha eneo hili bado haijatimia, kwani hawajapata msaada wote kutoka kwa serikali na pia wizara husika.
changamoto ni kama vile tunaweza taka kuboresha hapa mahali zaidi na hatujaona mkono wa serikali. Serikali ni kama imewachana na culture, utamaduni wetu. Kwa hivyo tungeomba serikali iingize mkono wake ili tuweze kusaidiana hapa, sababu hii kitu, hii village ikiamka, tupate wageni wa kutosha kama vile watoto wa shule, watalii, youth wetu wataweza kuandikwa kazi hapa. Na hatutawaandika kazi tuwalipe mwisho wa mwezi. No. Watakuja wajoin hii kikundi, waunde, watengeneze vitu zao, wauzie wageni. Hiyo ni kazi kabisa, watakuwa wamejiandika. Lakini saa hii wakija, vile hatuko busy sana upande wa hizo vitu kuuza, unaona mayouth wetu wanashindwa kukaa sana.
Ni fursa ya kipekee kwa yeyote, haswa wanaozaliwa wakati huu, kuzuru eneo hilo na kujifunza mila na tamaduni za jamii mbalimbali.
Mombasa being a cosmopolitan city, kuna jamii tofauti tofauti. Ni vizuri at least wale watoto wanazaliwa hapa, wawe wakitembelea hapa na wazazi wao, at least wanasoma vile watu hapo mbeleni walikuwa wanaishi.
Wito wao sasa ni kwa wazee waliosalia kuweza kukuza utamaduni unaostahili, kwani mwacha mila siku zote huwa mtumwa.
Wale wazee wamebakia wanafaa, maybe kwa kila location kuwe kuna wazee wanaketi wanaongelelea mambo na utamaduni za watu, sababu hakuna watu hawana utamaduni wao. Kuna zile cultures zingine zimepitwa na wakati, kama vile kutahiri wasichana, hizo ziko against the government law. Kwa hivyo zile vitu ambazo sio mzuri, hizo ziwekwe kando, lakini zile ambazo ni mzuri, hata kama umesoma vipi, ufuate ile njia wakati wa kuoa, sababu hata kama umesoma kuna zile traditions zenyu. Kwa wale wote tumesoma na wamesoma wengi, naona mtu hata akienda out of the country, unasikia anataka kurudi kuja kufanyia harusi kwao Kenya, nataka kwenda ruracio, ile kupeleka dowry. Kwa nini haukuendelea na ile ya ule? Because kuna kitu ingine inamvuta ya kikwao.
Usikose kuungana nami kwenye makala yajayo tukiangazia jamii nyingine. Mimi ni John Vincent.
Anindo mwalo, nanindo imbo, anindo mwalo kondhoro mwalo kondhoro die nam, nanindo imbo, nanindo kadi.
Makala Utamaduni Wako, makala murwa kuhusu tabia, itikadi na desturi za makabila mbalimbali katika taifa letu Kenya. Utamaduni unaotuunganisha kama wa